Yaliongeleka na kujadiliwa mambo mengi sana na mashabiki kwenye mitandao ya kijamii. Kama unakumbuka first time ambapo Diamond Platnumz anathibitika kwamba yuko kwenye mahusiano na Zuchu, maneno yaliibuka ya kila rangi na kila design. Wapo mashabiki ambao walisema Diamond Platnumz anamtumia tu Zuchu, na wapo mashabiki ambao waliweza kusema kwamba maybe Diamond Platnumz kwa Zuchu atatulia. So mambo yalikuwa yamepamba moto na mapenzi yalivyozidi kunoga, baadaye tuliweza kuona namna ambavyo Diamond alivyokuwa akimpiga Zuchu na vitu vizito mpaka kufikia wakati mambo yalikuwa yakitrend vibaya kwenye pages za udaku huko mitandaoni, na watu wakawa wanaibua maneno mbalimbali kumwambia Zuchu, kumwambia kwamba Zuchu alikuwa ni king'ang'anizi, yani king'ang'a kwa Diamond Platnumz, lakini bado tukaona mahusiano yao yanaendelea till to the day, mpaka tukaona picha zikivujishwa ama zikipostiwa kwamba Diamond na Zuchu waliweza kuoana. So hapa ilikuwa ni kama flashback na kupa kidogo, then tuendelee na hiki ambacho kina trend sasa hivi. Diamond Platnumz pamoja na Zuchu bwana, ndoa yao inazidi kung'ara, kwamba wanazidi kupendana na mapenzi yao yanaonekana kuwa ni mapenzi yenye nuru na mapenzi ya dhati, no faking love. Siku hizi tumezoea kuona totos za mjini wakiwa wanataka mambo yao ama wakiwa na malengo fulani kwa mtu mwenye pesa, huwa wanajisimplify na kujiweka katika mazingira ya kutengeneza michongo ya kupata hela. Lakini kwa Zuchu, kwa Diamond Platnumz hayuko hivyo. Pengine baadhi ya watu na wadau wa media mwanzoni walidhani kwamba Zuchu yuko kwa Diamond Platnumz kimaslahi, yani kwa ajili ya kuvuna ama kumchuna Diamond Platnumz pesa zake. Na ikumbukwe Diamond Platnumz mwenyewe ni mtoto wa mjini bwana, si rahisi na si jambo la kawaida kwamba Diamond Platnumz mpaka kuamua rasmi kuweza kumuoa Zuchu, basi lazima katika hapa na pale harakati zake aliweza kufanya upelelezi na akamchunguza na kumweka vizuri Zuchu katika engo zake, na hapo ndipo ambapo alioa, kwa sababu tunafahamu Simba mwenyewe ana kauli yake, anasema hakurupuki. Yo, sasa katika pitapita Instagram, baadhi ya watu na comments zimekuwa zikiongelea namna ambavyo upendo wa Diamond Platnumz na Zuchu unazidi kukua kwa kasi. Mwanzoni watu walikuwa wakisema kwamba Zuchu anaonekana kama alikuwa akijipendekeza kwa familia ya Diamond, lakini yote hayo yalithibitika kwamba hayana ukweli, ni maneno tu ambayo mashabiki wamekuwa wakiyazusha huko mitandaoni, lakini ukweli ni kwamba Zuchu yuko na Diamond Platnumz kwa mapenzi ya dhati na pengine wako mbioni kutengeneza familia kwa sababu ni husband and wife, na muda na saa yoyote ile panapo majaliwa tutarajie kuona Zuchu akibeba pengine ujauzito wa Diamond Platnumz na kuweza kutengeneza family. So mpaka pa kufikia wao kuweza kufunga ndoa, basi ni jambo la heri na ni jambo ambalo walilikusudia moja kwa moja. So hii hapa ni Tanza Live TV, ni nyakati zile zile za burudani, tukipashana na kupeana habari za mastaa mbalimbali. Story zimekuwa nyingi, trending news zote utazipata hapa. Jambo la kufanya wewe ni kuweza kujiunga nasi, hakikisha umegusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili usipitwe na kuachwa na habari moto moto za mastaa wakina Diamond Platnumz, kina Zuchu, WCB Wasafi, Wasafi TV, Wasafi FM na zote zinazotrendi kuhusiana na mastaa wakina Alikiba, wakina Rayvanny, Harmonize, Simba la Masimba, Dangote na wengine wote, taarifa zao utazipata hapa. Lakini pia usisahau kutoa comment zako, tupa maoni yako hapo chini.